Baba, tazama, ninamleta mbele zako. Ninaomba majira haya, naomba ukamfungue Yesu. Malaika kutoka magharibi, mashariki, kaskazini na kusini, ninaomba neema ya Mungu ikakutane na huyo mama ukamfungue. Baba, naomba ukamfungue. Baba, naomba ukamfungue. Baba, naomba ukamfungue. Yoyote anayemtesa, ninawaita magharibi, mashariki, hawawezi kuficha sura yao. Maana asipofunguliwa mama, mtoto hawezi kufunguliwa. Wataendelea kumtesa mama ili kutesa mtoto na uchumi wake. Hii ni vita ya uchumi. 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 Naongea na ufalme wa giza, naongea na mitandao ya kuzimu. Yoyote aliyeshiriki juu ya mama huyu, yes, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka, fanya haraka. Hapa ninapoongea kuna mtu mwingine anauma mikono, anauma na miguu. Kimbia haraka sana mahali hapa. Anapofunguliwa huyu mama, na wewe unapata ukombozi. Achia huyu mama, mwachie haraka, mwachie, fanya, ondoka, ondoka, ondoka. Napofungua huyu mama, anafungua na mtoto wake. Yes, haraka, haraka. Hiyo ngome iliyokaa, hiyo madhabahu iliyokaa kwenye mkono wa kushoto na mguu wa kulia, hata yeye kuna wakati anauma miguu kama mafatia. Yes, aya, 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 ondoka haraka, ondoka haraka, ondoka haraka. Na usiku wa leo Mungu akawa ananionyesha anafungua mtu, lakini ambaye amekata tamaa, amechoka, amechoka kabisa, ametamani aende mpaka kwa waganga atafute msaada, ameona labda kwa Mungu kunachelewa. Ninaona huyu mama mmekamata mtoto wake miguu, mmekamata mikono, haya ni mateso ya kwenye uchumi haya. Yes, yes, huyo ni moja, huyo ni moja. Bado anayekula uchumi, mahospitalini kila siku, mahospitalini kila siku, ametoa pesa mpaka ameishiwa, na hiyo biashara imefika sasa hivi haina mtaji. Naona hana hata mtaji, hana hata mtaji wa kuanza tena, hana mtaji wa kuanza tena, hana mtaji wa kuanza tena. Baba simama. Yes, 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 nimekausha chochote anachofanya. Yes, na mvua hiyo vazi mlilomvalisha, na mvua hiyo vazi, na mvua hiyo vazi, na mvua hiyo vazi, mmemvalisha vazi la kimaskini, anateseka, anahangaika, rakashekila manda, anafika hatua ya kuomba watu ambao kutegemea kuwaomba, anaomba msaada, anaombaomba kwa sababu hakuna faida, hakuna anachoingiza, bali anatoa. Yes, adui amekaa hapa, hapa ndio kumebeba nyota. Rudisha nyota, rudisha nyota. Mtoto wake anateseka hivi, rudisha mtoto, rudisha mtoto na viungo vyake vyote, na viungo vyake vyote, na viungo vyake vyote. Ninafungua. Hata hiyo sadaka aliyosema ya kufunguliwa ni alipata tu kwa bahati nasibu. Maskini Jesus. Leta mikono yake, leta mikono. Sio sadaka. Alikuwa anashika vitu, alikuwa anashika hela, hashiki chochote saa hizi. Nimekamata hii sadaka aliyobeba. Wewe adui uliondoa pesa kwenye mikono yake, umeua uchumi, umeua uchumi, umeua uchumi, umeua uchumi, umeua uchumi, umeua uchumi. Yes, ninamfungua, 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 kumtoa kwenye mtano, kuleta milioni 50 kwenye maisha yake. Baba, ninamfungua huyo mtoto, leta huyo mtoto, leta, leta mtoto, leta, leta huko, leta huko. Hebu Boazi, tusaidie kushika huyu mtoto nifungue. Huyu mama anateseka. Mama, leta huko mkono wako kushoto. Leta mkono kushoto. Yes. Jesus. Jesus. Ninafungua mama huyu. Jinsi ninavyofungua mama huyu ndivyo nafungua mtoto. Roho ya ulemavu. Roho ya ulemavu. Wewe msichana, wakati ulikuwa ni athlete, ulituma viungo ukaondoka na mkono na Miguu. Nakumbuka habari za albino, walikuwa wanakatwa mpaka vichwa. Yule alikuwa ni wakala ametumwa viungo. Sasa unaona mkono mlemavu na mguu, yeye ameondoka na viungo halali. Amemwachia huyo mama mateso. Jesus. Nafungua. Nafungua karibu. Nafungua kwenye joint. Narudisha mkono karibu. Karibu cha. Cha karibu. Cha mkono wake. Cha mguu. Kimbia karibu. Kimbia. Kimbia toka kwa hiyo binti. Kimbia toka kwa hiyo binti. Naona mguu. Kimbia. Angalia kwenye mguu wa huyo mama. Kimbia. Angalia kwa mguu. Kimbia. Angalia mguu. Rudisha mguu. Rudisha mguu. Rudisha mguu. Huyu mguu wake haufanyi kazi. Mtoto mguu wake haufanyi kazi. Mguu wake ni mlemavu. Njoo, njoo. Nataka huu mkono naye. Jesus. Nafungua huyu mama. Leo ni mwisho. Leo ni mwisho. Kokote uliko. Kokote uliko wewe binti, uliyechukua viungo vya huyu mtoto, umechukua mkono na mguu, ukaondoka ukaacha ulemavu. Baba, katika jina la Yesu. Yes. Nikiwa nashika huu mkono utasikia kwenye ishara yako. Kwa sababu yeye aliondoka na viungo na akakuachia mateso. Ndio maana saa nyingine unamuota hata kwenye ndoto. Yule alikuwa kazini. Hakuwa mfanyakazi wa kawaida. Alikuwa anakula mkaa. Umesikia roho ya nyoka? Alikuwa anakula mkaa. Yule alikuwa ni wakala. Yaani naonyeshwa alikuwa ni wakala mkubwa sana na alitumwa viungo vya mtoto. Fumba macho. Ninamuita. Alikuwa anaitwa nani jina lake?
Aza.
Aza. Baba, katika jina la Yesu, katika ulimwengu wa roho kuna umbali. Yes. Ninamuita Aza huko. Ninamuita. Ninamuita. Aza kokote uliko. Aza kokote uliko. Ulikochukua mtoto, ulikochukua viungo. Aza kimbia uje. Aza njoo fungua huyu mtoto. Njoo fungua huyu mtoto. Njoo fungua mtoto. Kamata huyu mama kwenye kiungio, kiungio. Shida iko hapa. Yes. Ninafungua Karimu kwa jina la Yesu. Ninafungua Karimu kwa jina la Yesu. Mafuta ya upako mzee yako wapi? Nafungua Karimu kwa jina la Yesu. Yes. Yes. Ninapomrudisha huyu mtoto viungo, yes. Yes. Hapo unaona yeye sinamfungua, uone ishara hapo. Yes. Namrudisha mtoto. Namrudisha mkono. Ndio. Mkono wa mafanikio amerudi kwenye bega, unaona? Anaama. Jamani, naomba wakati unamshika usishike tu, omba. Si unajuaga hizo nguvu zinaama eh. Wewe uone namfungua hapa narudi hapa. Mimi namfungua mtoto. Yes. Haya, kwenye kiungio, kwenye kiungio, kwenye kiungio. Haya, hiyo sindano, hiyo sindano, hiyo sindano, hiyo sindano. Navuta hiyo sindano, navuta hiyo sindano, navuta hiyo sindano. Yes. Napiga hiyo sindano. Piga hiyo sindano. Yes. Rudisha mkono. Rudisha mkono. Rudisha mkono mtoto. Rudisha mkono wake. Rudisha mkono halisi. Yes. Mwachie wewe, mwachie. Mwachie. Yes. Kwenye kiganja. Kwenye kiganja, kwenye pete yako. Kupambana na mtoto, alipambana na baba na mtoto. Alipambana babake na mtoto. Yuko wapi babake? Yuko kazini. Vita ipo kwake. Mwachie, mwachie mtumishi, mwachie. Mwachie. Yes. Hiyo nguvu iliyoko kwenye mkono. Yes, kwenye ndoa. Ndoa. Vita ya ndoa. Vita ya ndoa. Vita ya ndoa. Hakushughulika na mtoto tu. Alishughulika na vita ya ndoa. Yes. Nafungua huyo baba. Unaona inavyohama hiyo nguvu? Unavyohama, inavyohama. Pita, kamata hicho kipete, kidole cha pete. Kamata hicho kidole cha pete. Kidole cha pete unakijua. Yes. Alafu kamata, kamata. Kamata hapo hapo hapo. Yes. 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 Na mfungua mume wake. Na mfungua mume wake. Na mfungua mume wake. Na mfungua mume wake. Kuna wakati wanagombana, saa nyingine anatamani kuondoka huyu mama. Kumbe ni wewe unaingilia. Toka ndani yake. Toka kwa mume wake. Toka na mfungua mume wake. Toka na mfungua. Toka na mfungua mume wake. Toka kwa jina la Yesu. Na mfungua mume wake. Na mfungua. Roho ya umaskini mliowapiga. Piga, ondoka. Piga hiyo giza.
Nakuambia hiyo nguvu, piga hiyo nguvu, toka hapa, toka hapa, toka, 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 toka kwenye ndoa, toka, mwachie, mwachie hapa, achia ndoa yako, achia ndoa, achia ndoa, leo ni mwisho, achia ndoa, nimefunga hii ndoa, hamtaki apate mtoto wa kiume. Yes. Hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu, hiyo nguvu. Huyu amebeba vitu vikubwa. Yes. Yes. Achia. Utaki. Nipe mafuta, nipe mafuta. Kazi ya mafuta ni kuvunja nira. Piga kuzimu. Piga kuzimu. Piga na kufungua huyu mama. Piga na kufungua kwenye pete yake. Piga na kufungua kwenye ndoa yake. Piga afanya. Wewe mwanamke mchawi, piga na kuua. Piga kwa jina la Yesu. Kila roho ya watu na mawakala mlitumwa kuchukua mtoto kiungo na kuchukua na hii ndoa. Piga kwa jina la Yesu. In the name of Jesus. Baba, ninafungua huyu mtoto. Naondoa kila roho ya ulemavu katika jina la Yesu. Baba, namfungua huyu mtoto. Ni mtoto wa kinabii huyu. Ni mtoto ambaye amebeba familia. Adui anapambana naye. Baba, ninakomboa huu mguu. Ulikuwa ufanye kazi, uanze kufanya kazi. Baba, ninamrudisha mtoto huyu katika jina la Yesu. Ninavunja kila agano na nyota yake ninaikomboa katika jina la Yesu. Amen. Hakuna ulichonunua cha faida. Nisikilize. Kuna mikono ya kupokelea na miguu ya kumiliki na kutawala. Yaani ukipokea tu hivi matatizo yameanza. Wakati hauna pesa hakuna shida, lakini ukishapokea tu pesa unasikia simu zinapigwa kila mahali. Sogea mahali hapa. Kimbia haraka. Wengine miguu inachoma choma, kimbia haraka. Niko kwenye hiyo wingu kabla sijaita watu wengine. Yes. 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 Baba, asante kwa ajili ya kuwafungua watu hawa. Asante kwa ajili ya kuwakumbuka. Umesema kuna miguu ya laana, kuna miguu ya mikosi, kuna miguu isiyopokea chochote. Yaani akipokea chochote ile alichokuwa amekitegemea na chote kinaisha. Haya masakina. Roho shina masika na masaka. Tumishi, kuanzia kesho kutwa leta kikapu ili utateseka sana. Leta kitunga cha sadaka. Yes. Nyanyua mikono yako. Mungu yuko hapa. Mungu yuko hapa. Kila mmoja ashike pale anapojisikia. Kama ni mguu, shika mguu. Kama ni mguu, shika mguu. Shika mguu. Nimekwambia hivi, saa nyingine wakati una hela hakuna shida, lakini ukishapata hela ndio matatizo yanaanza, ndio shida zinaanza, ndio ziki zinaanza. Yes. Sogea hivi wapange vizuri. Nimeita wa miguu, sijaita wa mikono na nini na kichwa, au utawaita tu. Kama huna shida ya miguu usije. Nimeita wa miguu. Miguu tu. Miguu tu. Miguu tu. Mtenda kazi kaa pale mlangoni, miguu tu. Miguu tu. Yes. Baba, asante kwa ajili ya watoto wako. Kamata hapo. Nguvu za Mungu ziko mahali hapa. Nimefundisha sana kuhusu miguu. Adui anapambana na miguu ya mtu kwa sababu naenda kwenye hatima yako. Mwingine aliota yuko nyumbani anafagia. Mwingine anajiona yuko nyumbani masaa yote. Kila akifanya kazi yuko nyumbani. Kila akifanya kazi na yuko mjini. Maana yake nini? Nyota yake imefungiwa kule. In the name of Jesus. Baba, asante kwa ajili ya kuwafungua watoto wako. Baba, asante kwa ajili ya kuwafungua watoto wako. Naomba watumishi mkae nyuma yao ili kwa kuwasaidia. Kuna wengine watavuka hapa. Lazima uvuke. Somo haliwezi kuja bila kukuvusha. Hakikisha unajiconnect kabisa na uponyaji wa leo. Jesus. Jesus. Sema Bwana Yesu. Naomba siku ya leo nitoe kwenye haya mateso ya miguu.
Nimeteseka sana, nimeenda hadi kwa madaktari, lakini hawaoni ugonjwa, lakini wameniambia hata ugonjwa ambao sijui umetoka wapi. Bwana Yesu, naomba unisaidie leo, naomba uniponye leo. Nimepata neema ya kuvushwa kwenye hili ya lengo ya mateso kwenye viungo vyangu. Miguu yangu imekamatwa, miguu yangu inaumwa, miguu yangu ina ganzi, miguu yangu ina uchungu, kila nikikanyaga nasikia uchungu kwenye nyonga. Bwana Yesu, siku ya leo naomba unisaidie hizi ganzi zilizokaa muda mrefu, saa nyingine nasikia moto unawaka kwenye miguu, saa nyingine nasikia visigino vinauma. Leo hii Bwana Yesu, naomba unisaidie, naomba unifungue, naomba uniponye kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, naomba uniponye Yesu, naomba uniponye Yesu. Siku ya leo nimekuja kukombolewa katika jina la Yesu. Malaika wa Bwana nisaidie. Yes. Na mwingine anakuwa anaumwa mguu na mkono. Yes. Yes. Malaika yuko hapa. Malaika yuko hapa. Wa kwanza huyo. Wa kwanza huyo. Wa kwanza huyo. Kwanza huyo. Kwanza huyo. Ndio. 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 Saidie, saidie, saidie. Yes. Ndio. Ndio. Nafungua, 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 nafungua kwenye hiyo gereza. Nafungua. Hiyo sio miguu ya kawaida. Kuna mahali ulienda ukaacha miguu yako. Kuna mahali ulienda ukaacha miguu yako. Pita hata mizaa ya kushika watu wewe. Jesus. Jesus. Yes. Kuna na mwingine yuko hapa. Wakati namfungua huyu, na mwingine yule pale, na mwingine yule pale, na mwingine yule pale, na mwingine yule pale. Ndio, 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 ndio. Kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo, kamata huyo. Miguu yake, miguu yake, miguu yake inarudi, miguu inarudi, miguu inarudi. Ganzi ondoka, ganzi ondoka, ganzi ondoka, ondoka ganzi, ondoka. Yes. Mlimkomesha, mlimkomesha, mlimkomesha. Namtoa, namtoa, namtoa kwenye hicho kifungo, namtoa kwenye kifungo cha miguu. Mlinyang'anya amiliki, mlinyang'anya kumiliki. Yes, chini miguu, chini miguu. Nasikia moto unapanda. Ondoa moto, ondoa moto. Yes. Mwingine yuko hapa, mwingine yuko hapa. Saidia huyu hapa, saidia huyu hapo, saidie. Ni kama wanataka kumletea uchungu wakati majira bado. Huyu hapa, saidie. Yes. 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 Cha mguu, cha mguu, cha mguu. Cha. Wewe. Haya, toka kwenye miguu. Toka. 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 Unaona mtoto alivyo mtumishi? Muda bado wa kujifungua. Toka kwenye miguu. Toka kwenye miguu. Mmekaa kwenye nyonga. Mmekaa kwenye nyonga ili akienda kujifungua waseme nyonga hazifunguki. Yes. Yes. Ondoa kazi, ondoa kazi, ondoa kazi, ondoa, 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 ondoa. Toka kwenye miguu. Toka kwenye miguu. Out. Unasikia? Continue. Yes. Toka kwenye miguu. Haraka. Haraka. Saidieni huko nyuma. Saidie. Saidie, saidie. Saidie miguu. Saidie miguu. Yes. Namfungua, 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 namfungua kwenye miguu. Ndio, kwenye nyayo, kwenye nyayo, kwenye nyayo. Saa nyingine anasikia moto unawaka. Saa nyingine anasikia moto unawaka. Saa nyingine moto unawaka. Saa nyingine moto unawaka. Kamata hiyo nguvu, kamata hiyo nguvu. Kamata kwenye mtoto. Hamwezi kuchukua kiungo chake. Hamwezi kuchukua kiungo chake. Wakati majira bado, hamwezi kuchukua kiungo chake. Yes. Riziki, saidia huyo, saidia huyo mama. Saidia na mimba. Saidia wako wawili. Yes. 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 Na kufungua leo kila ulioacha umiliki wako na utayari wako. Mwingine alikula chakula, alipokula chakula ndio akakutana naye mateso. Chakula, chakula, kwenye chakula, kwenye chakula. Jamani, tusifumbe macho wakati tunafungua watu. Kwenye chakula. Yes. Yes.
Chukua umiliki wako. Patia kwa jina la Yesu. Ondoka, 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 ondoka. Yes, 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 yes. Kichwa, vita ya kichwa, vita ya kichwa, vita ya maamuzi. Kuna maamuzi unayafanya ni kama unahitaji kuacha na kazi unayofanya. Piga kuzimu. Ondoa hii kapeti. Piga kuzimu. Piga kuzimu. Kwa jina la Yesu. Piga tia toka kwenye miguu yake. Yes. Ondoka. Ondoka. Kwa nini umepeleka kijijini? Kijijini. Roho ya kijiji. Roho ya kijiji hawataki amiliki mji. Ndio maana anaona miguu inauma. Miguu inauma. Yuko kijijini huyo. Yuko kijijini. Yuko kijijini. Yes. Ukishafunguliwa unaenda kukaa. Cha miguu yake. Cha miguu yake. Naona miguu mara mbili. Kuna miguu iko huku, iko huku. Msaidie huyu anapigana na watu. Miguu iko mara mbili. Msaidie huyu. Kwa jina la Yesu. Elisha, hakikisha unafanya kazi ya Mungu kwa utulivu, au mrudishie mtumishi wake. Yes. Yaani nimeona mwezi wa 8 kuna kitu ameandaa ili aweze kuvuka. Adui ameshasimama kwenye majira. Cheza nini wewe? Wewe uko nyumbani. Uko nyumbani. Uko nyumbani. Uko nyumbani. Ninaona unafagia, unachota maji, yaani wewe ndio unasafisha mazingira ya nyumbani. Ulimwengu wa roho mwili unaona uko mjini, lakini ulimwengu wa roho uko kijijini. Baba, katika jina la Yesu, nimetoa miguu yake kwenye roho ya ufukara, kwenye roho ya kutengwa na kukataliwa. Ninamfungua kwenye yale malango in the name of Jesus. Ukishafunguliwa unaenda kukaa na wapisha wengine. Cash! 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 In the name of Jesus. Walisema utakuwa chanzo kwa ajili ya wengine. Kaa kwa jina la Yesu. Kaa in the name of Jesus. Kamata huo mguu walitaka uende kufanyia operation, na siku akiweka kisu chia ndio mwanzo wa ulemavu. Kara masitarama. Fumba macho robo si amani rebo saka. Kila aliyeshiriki kukamata miguu yako ya roho na ya mwilini, Baba, katika jina la Yesu, kuna wakati unaumwa mpaka kisigino. Rama soto robo saya. Ninamfungua mama mguu, sio wa siku moja wala siku mbili. Wamemteka muda mrefu. Lama sika lama saya. Leo ni siku yako. Leo siku ya kufunguliwa. Kwa jina la Yesu. Ninamfungua. Toka kwenye mguu, toka kwenye mishipa, toka kwenye damu, ndio. Toka. Kuna wakati anaweza kupeleka hospitali, lakini sio magonjwa ya hospitali haya. Toka kwa jina la Yesu. Anayekumiliki kwa siri na wazi, anayepambana na umiliki wako, piga kwa jina la Yesu. Ondoka, mwachie huyu mama. Toka kwa damu ya Yesu. Yes, achia miguu yake. Ninaona mguu wa mateso. Wanasema kuna majira fulani atashindwa kutembea. Na ondoa hayo maneno aliyoyaweka mbele yako, na yafuta hayo maneno, nafuta kwa damu ya Yesu. Kufa. Out. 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 Kwa jina la Yesu. Cha miguu. Kamata huyo. Nyonga zinabana. Out! Out! Achia miguu. Out! Achia maisha yake. Piga kuzimu, waka moto katika jina la Yesu. Amen. Wanaumwa matumbo, tumbo ilikuwa ni miguu inayochoma choma. Saa nyingine unasikia mguu huwezi kutoka kusimama, tumbo. Yes, kichwa mara kwa mara unauma mguu, kidole gumba kinacheza. Hiyo ni toa viatu mama, kamata kamata hapo kwenye kidole gumba. Kara masheterebosa rikamadorobo sikaramadianda rakashika ramasotorobosaya.
Kama furaha.
Kuanzia Januari
Kuna nguvu inafuatilia kutoka nyuma.
Mabadiliko.
Kila anachokianzisha wanaona ndio ishara ya hicho kidole gumba.
Teketea katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Kila wanachokianzisha wanaona.
Teketea kwa uwezo wa Roho Mtakatifu.
Kila wanachoanzisha wanaona.
Achia wa adui.
Hiyo nguvu, piga hiyo nguvu inayotoka nyuma, piga anachoanzisha kinaonekana, piga ulimwengu wa giza wanajua, piga na kufungua kwa damu ya Yesu, piga na kufungua kwenye zuio, piga kwenye kucheleweshwa majira, wanaona. Akitaka kupiga hatua tu wanaona. Yes. Yes.
Kila
Kuna mtu anaumwa kichwa sana, kimbia uje. Nasikia kwamba kimbia uje, kimbia uje. Hicho kichwa sio cha kawaida, kimbia uje.
na achilia damu ya nyoka.
Kwa jina la Yesu. Hiyo nguvu inayokufuatilia, kwa jina la Yesu. Piga, ondoka. Piga in the name of Jesus.
Nafuta kule kumpa jina la Yesu.
Na mvua hiyo vita aliyobeba upande wa mama. Piga kwa jina la Yesu. Toka wewe kichwa, wewe sio kichwa. Unazuia mafanikio. Saidia, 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 saidia. Yes. Unaondoa mazuio. Fanya, fanya. Tia kichwa, tia kichwa chake, tia kichwa, tia kichwa aende. Achia maamuzi. Achia maamuzi. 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 Hawezi kujiamulia mwenyewe. Yes. Yes. Majini yanayokaa kwenye kichwa, piga kwa jina la Yesu. Piga in the name of Jesus. Na kuwa kwa jina la Yesu. Piga Yesu makofi wanaofunguliwa watu. Ninawafungua kwenye hiyo gereza. Acha uende kwenye hatima yako. Acha uende kwenye kusudi lako. Kila chochote kilichosimama, ninaona misiba na vilio. Ninaondoa hiyo misiba na vilio, ninaleta kicheko kwako. Ni majira ya kupokea kicheko, majira sio muda mrefu utacheka na kufurahi katika jina la Yesu. Count, count. Yes.
Achia miguu, achia miguu ya imani.
Chia kichwa chake, chia kichwa. Chia kichwa. Nani anafunga mizigo? Ninaona mizigo inafungwa. Piga na kufungua hiyo mizigo inayoondoka. Piga. Kuna mizigo. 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 Cash. Kila waliokubebesha mizigo ya ufukara, tunaleta mizigo ya furaha. Tunaleta baraka na heshima. Tunaleta kibali. Hakuna adui atakayefurahia msiba wako katika jina la Yesu. Baba, asante kwa ajili ya huyu mtoto. Ninamkomboa, ninamtoa kwenye hatima yake. Ninamrejeshea hatima yake. Kwa hiyo ni mtoto mwenye ufahamu na akili katika jina la Yesu.
Ufalme wa uliomeza dada,
Yes. Unaona nini? Kichwa kinaumia upande gani?
kama jinsi ambavyo Yona
Kinaumaga masaa yote.
tapika hii nafsi,
Kuna kitu kinaitwa utambuzi.
moto wa Roho Mtakatifu,
Nitafunga macho. Roho ya utambuzi inayomtesa huyu binti. Hatima yake. Piga, achia maono.
vunja hilo agano.
Achia maono, achia maono, achia maono. Achia maono, achia maono, achia kichwa, achia kichwa. Ha, ha, ha. Piga jina la Yesu. In the name of Jesus. Toka. Toka. Kwa nini mnamtesa huyu binti? Kwa nini mnamtesa? Haya, ondoka. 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 Kuanzia leo nafunga mlango wa kumwa. Haiwezi kwenda. Walipiga mkono wa kushoto umebeba heshima na utajiri. Nikifika kwenye fundisho la mikono, na leo nitaombea mikono. Shida sio uchumi, shida mikono gani inafanya kazi ili kazae matunda. Jesus. Sasa huu mkono ulikuwaje mtoto? Umepinda kabisa. Alizaliwa hivyo? Hakuzaliwa hivyo. Ilikuwaje?
Alikuwa anakaa na msichana. Alikaa na usigeli wakati mimi naenda kusaidia.
Alikaa na msichana, alimwangusha, akusema, alibeba roho ya mauti.
Sasa alimwangusha alafu hajasema. Hakusema.
Yuko wapi huyo msichana?
Alishaomba kuondoka.
Aliomba, aliondoka.
Aliomba kuondoka, mimi ndo nikakaa ndo nikatambua.
Kwa hiyo alipoomba kuondoka akaacha majeraha. Okay. Mpe huyo mtoto. Anaitwa nani jina lake?
Anaitwa Karimu.
Karimu. Kama jina lake. Vita vinapambana. Yaani inakaa tu hivi.
Nakaa hivi hapo nimeonyesha na mafuta ndo amenyooka sasa na mafuta hiyo.
Karimu.
Vita lakini haipo huu kwa huyu, iko kwako.
Mkono na
Mkono na mguu.
kushoto.
Mkono wa kushoto na mguu.
Mguu wa kushoto.
Na mguu wa kushoto. Kwani nilivyokuwa nafundisha hili somo ulikuwa unaelewa kabisa. Adui akitaka kukupiga, atapiga mikono, atapiga miguu, atapiga kichwa. Mikono ni kwa utendaji, miguu ni kwa kumiliki, kichwa ni maamuzi. Fumba macho nikufungue wewe. Na ndoto unazoota ni mbaya. Kwa sababu naona ndoto, vita ya ndoto. Walipiga mtoto ili ubaki chini. Wewe angalia mtoto amepinda mkono kabisa. Piga mkono na mguu. Nyanyua mkono. Nyanyua na mikono yote. Jesus. Nataka niongee na anayekutesa. Sababu huyu amejificha kwa siri sana. Anapopiga karibu amekupiga wewe. In the name of Jesus. Baba, katika jina la Yesu, ninamfungua mama huyu, amebeba na sadaka. Yeye anaona ni mtoto, lakini vita iko kwake. Na huyu anayemfuatilia anamjua maisha yake. Ndio maana anamuinda mpaka kwenye uzao